Yes, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV? Yeah, naitwa Navigator Chinduli na kama nilivyokuambia leo niko zangu Dodoma hapa Dodoma. Na kama siku mbili tatu hivi niko Dodoma hapa. Yeah, nimekuja ku explore Dodoma in details. Hapa nipo maeneo fulani vya China Plaza, so nimekuja kukupitia China Plaza tena. Da, kuzoea Dar es Salaam, samahani, sorry. Niko maeneo fulani vya Nyerere Square hapa katika viwanja vya Nyerere ambavyo vipo katikati ya jiji la Dodoma. Yep, so ungana nami mpaka mwisho, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes, of course, kiukweli Dodoma imebadilika sana. Dodoma imebadilika, unaweza ukaona hapa natembea katikati ya barabara mbili ambazo zimekatiza hapa katikati ya jiji. Yep, kuelekea huku. Yep, na hapa kwa hivi hapa ndio Nyerere Square. So unaweza ukaona jinsi gani pako neat, yani pasafi. Unaweza ukaona majengo marefu yanaibuka hapa na pale. So ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea uzuri wa Dodoma. Ngoja tuingie hapa Nyerere Square. Nyerere Square uweze kuona. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuweze kuwa wengi zaidi, tuweze kufika subscriber 1000. Yeah. Bado watu kama 100 120 sasa hivi tufike 122 tuweze kufika subscriber 1000. Yeah. So ngoja tuingie hapa. Tuingie hapa.
Watu wamepata magoli mawili. Hamna kidogo hiyo sare pale. Imeisha, imeisha.
Tuingie hapa Nyerere Square uweze kuona. Yeah, ni sehemu fulani hivi ambayo ya unyama sana, kama maeneo miji mingi mikubwa inatakiwa iwe na garden kama hizi hapa hizi, unaweza ukaona watu jioni nini wanakuja wana chill wanapumzika. Yeah, na mimi mwenyewe sasa hivi nipo hapa napumzika kidogo na refresh. Unaweza ukaona na hapa kuna wapiga picha wengi sana, so ni fursa hii. Garden zinapokuwa nyingi pia vile vile ni fursa ya watu kujiajiri. Unaweza ukaona watu wanapiga picha maeneo haya, watu wanapumzika, watu wanauza ice cream kwa sababu yani maeneo haya hapa sema kwa sababu ni ndogo, ingekuwa kubwa ni inafanana na ile Central Park ya New York, NYC. Ya inafanana na ingefanana. So lakini taratibu mdogo mdogo tutafika huko, angalau Dodoma wanayo hii hapa park ama square. Unaweza ukaona hapa, unaweza ukaona watu wanakuja wana chill hapa wanapiga picha nini. Ah, ni unyama sana. So nipo Dodoma hapa, wewe niambie huko maeneo gani? Ah, hapa ni Nyerere Square, kuna hili sanamu la the late JK Nyerere ambaye alikuwa muasisi wa taifa hili na ni miongoni mwa mapioneer walio play part kubwa sana kuhakikisha tunapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ndio the first president of Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So unaweza ukaona kwa hapa hivi ni makao makuu ya CCM hapa hivi CCM ya Kizota maeneo haya kama if I don't mistake, yeah, unaweza ukaona hili ndio sanamu la Nyerere. Yeah, unaweza ukaona. So niambie wewe uko maeneo gani, mimi nitakutembelea. Nipo hapa Nyerere Square sasa hivi. Unaweza ukasoma hapo mamlaka ya ustawishaji makao makuu ya uwanja wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ya iliasisiwa 2005 na Dr. Frederick Sumaye. Yeah. So ambaye alikuwa ni the late, alikuwa ni prime minister huyo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So niko hapa Nyerere Square na kupitisha hapa uweze kuona panafananaje. Ya, niko Dodoma wakuu, mnaweza mkaniambia mnapatikana maeneo gani. Unaweza ukaniambia unapatikana maeneo gani, basi mimi nitafika hapo tuweze kuonana. Lakini wanangu wa UDOM, I think nitafika hapo kama ratiba itakuwa ipo good, kwa sababu mimi naamini huwezi kufika Dodoma kama haujafika nani hapo UDOM. So nitafika UDOM. Unaweza ukaona namna gani pametulia hapa. Kuna sehemu kabisa garden unaweza ukaona yani imetulia, ni unyama sana yani. Yeah. So ni comment hapo. Mimi nahitaji sana comment zenu. Comment zikiwa nyingi basi inanipa hali ya mimi kuweza kufanya kwa ukubwa zaidi na kukua zaidi.
Ya, unaweza ukaona hapo garden hapa inapendeza namna gani, inapendeza, watu wamekuja wamechill, wamepumzika hapa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana hapa jioni hivi nini. Kwa hiyo hata kama wewe umekuja kwenye semina Dodoma, basi ikifika jioni wewe tembelea eneo hili hapa la Nyerere Square, unaweza ukapata kubarizi hapa, unaweza ukaona ya hapa pamefungwa na sisi kuna utaratibu maalum wa kuweza kuingia pale, lakini unaweza ukaona hii garden jinsi gani inavyopendeza. So nipo hapa, ngoja nikupitishe katika mitaa mbalimbali yeah. So labda unaweza ukashauri hapo nini kifanyike. Leo kidogo mvua imenyesha, ndio maana unaweza ukaona maji ya hapa na pale, lakini still bado panaonekana pako good. Lakini kuna choo pale unaweza ukakiona, choo imezingatiwa, usafi, yani kikubwa ni usafi. Usafi umezingatiwa sana katika jiji la Dodoma. Yeah. Hii ni mara yangu ya 4 kufika hapa, lakini mwaka huu nimepata kuona mengi mazuri na ya kupendeza. So Dodoma imebadilika na inavutia sana, unaweza ukaona mwenyewe ya kwa macho ya nyama. Yep. So ngoja niende nikutoe nje kidogo baada ya kuona hapa Nyerere Square, twenzetu nje. Lakini vile vile kuna internet hapa. Yep. So twenzetu nje mitaa miwili mitatu, mitaa miwili mitatu ya Dodoma uweze kujionea hapa makao makuu ya jiji ya nchi ya Tanzania ambayo ni central kabisa. Yani hapa ndio central for gravity tunaweza tukasema. So twenzetu utaniambia twende tukapotee pamoja, japo ni mara yangu ya 4 lakini sio sipafahamu. So twenzetu tukapotee pamoja. Yeah. Twenzetu tukapotee pamoja. Yes, wewe niambie una kumbukumbu gani nzuri juu ya Dodoma? Ama unasoma hapa Dodoma UDOM au chuo gani? Niambie, mi nitakuja. Kama unasoma mipango ama unasoma UDOM au unasoma CBA ya, na maeneo mengine, mi nipo hapa, tuonane. Ni comment hapo chini tuweze kuonana ili tuweze kushare mambo mawili matatu. Ya, tuweze kushare mambo mawili matatu kuhusu Dodoma ya, na Tanzania kwa ujumla, jinsi gani inaendelea kwa kasi. Yes. Tofauti na matarajio yangu na expectation zangu kwamba zamani wakati tuko Dar es Salaam tulikuwa tunaaminishwa kwamba Dodoma ni mji fulani ambao umepoa sana, lakini hilo jambo mimi naona kama ni jambo la kuzusha, kwa sababu ninachokiona hapa ni cha tofauti. Ninachokiona hapa ni cha tofauti, labda isiwe Dodoma hii, lakini ninachokiona hapa mimi ni cha tofauti kwa sababu watu ni wengi na pamechangamka, maduka pia ni mengi vile vile, hasa hapa katikati ya jiji, yani katikati ya jiji pamechangamka. Haifikii uchangamkaji wa Kariakoo, lakini kwa ukitoa Dar es Salaam sio haba, pamechangamka na imani kwamba patazidi kuchangamka after 2 or 3 years, patakuwa pazuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nimeweza kuki expect hapa na kukinote, nimeweza kukinoti naweza nikasema ni kwamba maeneo haya ya Dodoma ujenzi ndio unaendelea sana. Yani kwa sababu nimekutana na maduka mengi sana ya vifaa vya ujenzi, decorations na vifaa vya nyumbani kama vile Hisense, Samsung na vifaa vingine. Unaweza ukaona maduka ni mengi sana hapa, na of course yanafanya vizuri, so haba. Kwa hiyo hapa mimi nakupa mchongo kama wewe unahitaji kuishi Dodoma na ni mfanyabiashara, basi fungua biashara hizo hapo za vifaa vya ujenzi, kwa sababu Dodoma bwana is still under construction, inajengwa kila uchao. Au pia vile vile fungua vifaa vya decorations au nini tunaweza tukaita vifaa vya elektroniki yeah.
So unaweza ukaona hapa nipo katika barabara ya inaitwaje ya Tembo na Mtendeni Street. So nitaingia katika huu mtaa wa Mtendeni, huu mtaa wa Mtendeni nikakuoneshe nini kinapatikana huku. Huku nilikotoka ni mtaa wa Tembo, barabara ya Tembo. Huku hapa nilipo ni Mtendeni. Yeah, ni Mtendeni. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia vile vile niandikie hapo wewe unapatikana maeneo gani hapa Dodoma. Mimi nipo Dodoma hapa, nipo hapa kukutembeza maeneo mbalimbali ya Dodoma. Yeah, unaweza ukaona naitwa Navigator Chinduli. Yeah, nikomentie hapo, wewe niandikie chochote ambacho unahisi kikifanyika katika hii chaneli yetu, basi tutakuwa na progress nzuri zaidi. Niandikie, mimi nitasoma na nitapita nayo hapo. Yep. Niandikie, mimi nitasoma na nitapita nayo hapo. Kama nilivyokuambia, maduka ya vifaa vya ujenzi ni mengi kwa sababu majengo mengi yanajengwa. Maeneo haya majengo ni mengi ambayo yanajengwa, ya, kwa sababu ndio makao makuu. So watu wengi sasa hivi wanahamia huku, labda kiserikali kuja kufanya kazi, na fursa zingine nyingi. Kama unavyoweza kuona hapa, hili ni jengo skyscraper hiyo hapo, ya, inaendelea kujengwa. Endelea kujengwa. Lakini kingine nilichokinotisi huku Dodoma ni kwamba pako na amani sana. Pako na amani sana, yani sio watu wale wa matukio ya wezi wezi, sijaona matukio ya wezi wezi. So unatembea ukiwa unajiamini. Sijajua ni kwa sababu ya kuwa ndio makao makuu, labda ulinzi umeimarishwa au namna gani vipi, lakini pako vizuri sana. Unaweza ukaona hapa ni the Baobab, the Baobab, yep, the Baobab unaweza ukapaona pale, oya so po unaweza ukaona skyscraper jinsi gani inavyovutia. Afu kwa pale hivi ni masjidi, so ni hatari sana, ni hatari sana. Tuendelee ku explore Dodoma, na leo nimeanza na mitaa hii ya mjini. I think video zijazo nitafika katika mitaa ya pembezoni na mitaa ya UDOM. I think UDOM nitafika ili niweze ku explore chuo ambacho ni kikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Yeah. Chuo ambacho kinadahili watu zaidi ya 40,000. So niandikie hapo kwenye comment, wewe uko mitaa gani au uko mkoa gani? Mimi nitakuja. Leo niko Dodoma. Inawezekana safari ijayo ikawa ni mkoani kwako. So niandikie hapo. Barber shop and spa nazo zipo nyingi. Yaani Dodoma in short imejitosheleza. So wewe kama ni mjasiriamali na unahitaji kukua kibiashara zaidi na fursa, kama nilivyokuambia kuna fursa nyingi, fursa za chakula. Kwa mfano haya maeneo ya mjini ikifika usiku chakula kidogo inakuwa tabu, so unaweza ukaja ukafanya hiyo investment katika mambo ya vyakula, lakini vile vile maeneo ya fursa za maduka ya bidhaa za ujenzi, yeah. So sasa hivi naingia Mtendeni na Morogoro Road, inapita Morogoro Road hapa sasa hivi. Hii hapo unavyoweza kuiona ni Aga Khan. Yeah, ni Aga Khan. Aga Khan. Yep, Aga Khan hapa. Hapa I think ni stendi ya zamani. Hii hapa ni stendi ya zamani hapa. Unaweza ukaiona. Hii ni Morogoro Road. Yes, hii ni Morogoro Road na pale ni Aga Khan ya Dodoma. Aga Khan is everywhere. Naweza nikasema Aga Khan ipo kila mahali. So ngoja turudi na hii barabara ya Morogoro. Ngoja turudi na hii barabara ya Morogoro mpaka huko hapo. Tuendelee kupotea peke yetu, kupotea wenyewe. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sio mwenyeji wa maeneo haya, lakini kwa sababu kuna address ambazo zinatuelekeza wapi tulipo na wapi tunatakiwa kuwa. So Sio mbaya. Ehe. Ya pili ni kanisa. Kanisa kubwa sana hapa. Ya, katika hii barabara ya Morogoro. So tunaweza tukaona. Kama nilivyokuambia, Dodoma nayo inatengenezwa kuwa ya kijani. Ya kijani kama ilivyo mikoa mingine. So unaweza ukaona katika barabara hii ya Morogoro sasa hivi itakuwa ni Morogoro Avenue. Morogoro Avenue. Morogoro Avenue. Yeah. Mabasi unaona hayo hapo. Yep. So Dodoma bwana imebadilika sana. Wewe ni komentie hapo kama unaijua mitaa hii ya Dodoma, niambie unapatikana mitaa gani na mimi nitafika hapo. Mimi bwana nipo hapa Dodoma leo. Sina hosti, niko mwenyewe tu, so niko napambania. Kwa hiyo niambie unapatikana mtaa gani na ungependa nikupeleke maeneo gani. Pale kwa mbele hivi kama unaweza kuona ni roundabout, alafu ni ukumbi wa Safina House, unaweza ukauona ule pale. Yeah. Alafu hapa huu ni makutano ya mtaa wa Morogoro na CDA. CDA. Kuna timu zamani ya mpira ilikuwa inaitwa CDA Dodoma. So hapa nilipo ndo hapa, huu ndo mtaa wake, mtaa wa CDA. CDA sijui ilikuwa ni nini, sijui. Lakini ndo mitaa ambayo nipo ya CDA. Twenzetu. Yeah. Twenzetu, mimi nipo maeneo haya ya katikati ya jiji hapa la Dodoma. Aha. Nipo katikati ya jiji la Dodoma kabisa kabisa. Yeah. Hii hapa ni roundabout ambayo ina umaarufu sana hapa Dodoma. Ni roundabout maarufu sana hapa Dodoma. Yeah. Yep. Sijajua kama pale wanaruhusu kuingia. Ngoja tuulize kama wanaruhusu kuingia. Lakini ni roundabout nzuri sana, unaweza ukaiona. Inavutia. Inavutia. Yep, na mikoa mingine nayo unaweza wakaiga. Alafu pale mbele kama ulivyoweza kuona ni Safina Morogoro Road. Hapa ni makutano ya barabara mbalimbali. Pale mbele unaweza kuona ni pale mbele ni ukumbi wa Safina. Jua tu kali huwezi kuona, lakini ni ukumbi wa Safina. Yeah. Nipo Dodoma hapo. Nachelea kuna nini? Nachelewa kukatiza pale kwa sababu sijajua utaratibu wa jiji upoje, sije kakatiza yakawa mambo mengi. Kwa hiyo ngoja tuache, nikipata hosti tutakuja siku nyingine tena, lakini panavutia kwa kweli. So hapa nipo makutano ya Baba Nyerere sasa hivi kama unavyoweza kuona upande huu huku ndo Nyerere Square. Yeah. So mimi nipo hapa hivi naelekea, ngoja tuelekee upande huu huku wa Safina. Safina nadhani unaiona hii hapa Safina. Yep. Tuendelee ku explore, nipo zangu Dodoma. Nipo zangu Dodoma, ni mji wa kiserikali huu, kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana. Yeah. Hili ni bango la zamani ambalo kabla ya Dodoma haijawa jiji linaitwa Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma kabla haijawa jiji, lakini sasa hivi imeshakuwa jiji, sio mbaya ngweni. So twenzetu, hii barabara I think inaenda kwa huku inaenda kwa waziri mkuu hii. Yep, inaenda kwa waziri mkuu. Point of collection huku sio kwa waziri mkuu, huku ni Iringa Road, alafu kwa waziri mkuu ni hii huku njia ya kuelekea UDOM, mbele mbele unakona unaelekea njia ya kwa waziri mkuu. So unaweza ukaona namna gani panafanana. Twenzetu. Hapa ni Safina House. Hapo ni Safina, wewe niambie uko. Huu ni ukumbi huu. Ukumbi wa mikutano maarufu sana hapa Dodoma unaitwa Safina. So utaniambia wewe unapatikana mitaa gani? Yep. Niambie wewe unapatikana mitaa gani? Niambie unapatikana mitaa gani?
mimi niweze kufika. Twenzetu hapa ni ofisi za mkuu wa mkoa, hapa ni ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma, ndio hapa hivi. So unaweza ukaona twenzetu hapa nipo maeneo ya Safina hapa. Unaweza ukaniambia wewe, ni komentie hapo kama wewe ni mwenyeji wa Dodoma, niambie ruti gani na maeneo gani mazuri, ni maeneo gani mazuri ya kuweza mimi kutembelea nikiwa maeneo jiji hili la Dodoma. Yeah. Niambie hapo. Na mimi nitajitahidi niweze kufika katika hayo maeneo, sababu niko hapa ku explore. Niko hapa ku explore in details about Dodoma. Yeah. Dodoma imebadilika sana tofauti na ambavyo mwanzo sisi tulikuwa tunakuja huku miaka ile, sasa hivi imebadilika sana. Ngoja sasa niingie upande huu. Ngoja nivuke niingie upande huu. Hapa hapo unaweza ukaona barabara ya nane nane, ya nane na barabara ya hospitali. So mimi naingia huku barabara ya 8 ndiko ambako nipo, naenda kumalizia vlog yetu. So niandikie hapo, ni jioni sasa hivi. Ya, niandikie ni ruti gani nyingine nzuri kwa upande huu wa Dodoma mimi nitaweza kufika na kuweza ku explore in details. Yeah. Nitaweza kufika na kuweza ku explore in details. Hapa ni Dodoma. Yep. So unaweza ukaona miundombinu ya barabara ni inapendeza. Miundombinu ya barabara inapendeza zaidi. Inapendeza, barabara nyingi ni za lami. Barabara nyingi ni za lami hapa. Hasa huku katikati ya jiji. So unaweza ukaniambia wewe unapatikana wapi, lakini cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Yeah. Kama wewe upo Dodoma basi niambie tuweze kuonana. Tuweze kuonana, lakini kama una ndoto na wewe za kuja Dodoma, kuja kufanya maisha huku, basi maisha huku bwana yanafanyika tofauti na watu ambao walikuwa wanasema kwamba Dodoma ni kame kiasi hicho. Tofauti bwana, maisha yanafanyika huku. Kikubwa ni kufight tu. Hata pale Dar napo kama haufight utapaona pachungu. Sio kwamba Dar watu wanatikisa hela kwenye mti, hamna, mpaka ufight. Ukifight hela utapata. Basi na Dodoma hivyo hivyo. Kwa siku hizi ambazo nimekaa hapa nimeona kwamba hela ipo, isipokuwa ni wewe tu uko tayari kuipata hela. Unaweza ukaona skyscrapers zinaibuka hizo hapo. Yeah. Alafu na hapa ndo makao makuu ya yale magodoro Dodoma. So nadhani maeneo haya magodoro yatakuwa ni bei rahisi sana. Sijaulizia, lakini kwa sababu kiwanda kipo hapa na watu hawa ndo wazalishaji wakuu magodoro ambayo yanasifiwa QFL Dodoma yale. So niambie, unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani kumechangamka. Maduka ni mengi hayo, unaweza ukaona, maduka ni mengi. Yeah. Maduka ni mengi mno. Of course kunapendeza, kunapendeza. Na sasa hivi kuna chagizwa na ujio wa reli ya kisasa ya SGR, so mambo yanazidi kuwa bien kila uchao. Unaweza ukaona mwenyewe mambo mazuri hapo. Unaweza ukaona. So ni komentie hapo, lakini usisahau kusubscribe ili tuweze kufika subscribe 1000, bado kama subscribe 120, tuweze kufika subscribe 1000, lakini pia like, comment and share videos ziweze kwenda mbali zaidi. Ya, naitwa Navigator Chinduli. Leo tuishie hapa hadi wakati mwingine.